Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ukitangaza, lakini pia umeweza kuona mashindano haya, timu za Zanzibar na timu za bara, lakini zingine zikitoka nje. Maoni gani kuhusiana na mashindano haya?
Well, tuseme competition ya Mapinduzi ya this year iko different from the other. This year tunaweka competition, very good competition. Timu ya APR kutoka Rwanda, Vital'O kutoka Burundi, Jamus kutoka South Sudan wanaleta ile can I say ile competitiveness, competition to go up. So all in all tutasema hii this year competition ya Mapinduzi was very good.
Tunaweza tukasema kwamba kwa mtazamo wa wengi walikuwa wanaona kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa huu mbele ya Mlandege. Waliweka kwenye moja kati ya timu ndogo pia, lakini tunaona kwamba Mlandege anapata bao, ana dakika 90 zinaisha, Mlandege anakuwa bingwa wa Mapinduzi Cup.
Anafunga.
Umetangaza mechi, kitu gani ulikiona kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90?
Well, in English tunasema Simba were favorites, Mlandege were underdogs. Tutasema hii because watu mingi wanasema Simba Mapinduzi hii, but unaona today's match Mlandege iko very organized, wanacheza mzuri sana at the back, wali organize hapa kwa midfield, ile Abdallah na Abdallah nani Abdallah anacheza mzuri sana, then hapa kwa wings huyo mna Uganda, yes, huyo mna Uganda anafunga goal leo, Akananwaho Joseph yeah, anacheza mzuri sana. So all in all tutasema to me Mlandege yuko very organized. They were very organized, wanakuja na system moja kupiga Simba, and when they scored the goal wanafunga, they close the game and Simba found it hard to break. Unaona defense ya Mlandege leo yuko solid, yuko solid. Ule Jamaica anacheza mzuri sana, so it was a very good game.
Tunaweza tukasema Simba wapi walikuwa na makosa zaidi?
Makosa, they did not take their chances. They got many chances. Chances anakuja Baleke, Ntibazonkiza, chances mingi anakuja kwa Simba, but they did not use their chances. Unaona hii Mlandege anatafuta just chance moja naweka bao kwa goal. So all in all Simba hamna tafuta chances yake, didn't use their chances.
Ulitangaza vipi goli? Kwa sababu kulikuwa kuna chenga chenga nyingi pale zilitokea.
Ah, ay, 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 ay. Unajua hiyo golo iko, it was a good goal. Iko golo ya akili sana because ule Joseph Akananwao anatafuta mpira, ame drive, ana fake watu wawili and they went, anaingia kwa box, then all of a sudden anaweka mpira kwa back of the net. So all in all tunasema iko na akili mzuri sana, very good IQ. Wachezaji mingi hiyo system ya kufake amna, so anatafuta mpira, ana get mpira, shoots fast, naenda nje. So all in all good goal.
Tunaweza tukasema Simba katika dirisha hili dogo la usajili wanatakiwa kufanya mabadiliko kidogo kwenye squad yao, au hii pia inaweza ikawasaidia kwenye Champions League akiwa na matamanio kufika kwenye nusu fainali.
Well, wanataka, I think to me Simba iko na wachezaji mzuri sana, ile wachezaji mingi iko kwa international duty, but from what I have seen leo Simba anataka at least a world class striker. Ile striker anatafuta chance moja anaweka kwa back of the net. Simba anataka world class striker. Yeah.
Ndicho ulichokiona kwa timu, ndicho ulichokiona kwa Simba.
Yeah.
Labda tuzungumzie kwenye timu ya Yanga, umeiona kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup, wametolewa mapema kwenye hatua ya robo fainali, ilipokuwa walikuja na wachezaji wengine wenyewe wanasema wa timu ya kikosi B, lakini umekuwa ukiiona Yanga kwenye mashindano ya ligi wakiwa na kikosi chao chote, kitu gani unakitazama kwao?
Yanga Mapinduzi analeta, can I say, ile team different team, analeta different team.
Also same thing, wanatafuta chances, hapana kuutilize chances. Wanaona game ya APR, there was a lot of speed, wanaleta speed mingi. APR yuko relaxed and calm, tafuta mpira mmoja twende, tafuta mpira mmoja twende, that's it. Yanga analeta speed mingi, a lot of speed in the game, and they were misplacing the passes anaweka hapa, out, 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 so that was the problem. So hapa kwa Mapinduzi problem ya Yanga was just one, katikati hapo it was leaking, mpira na tembea sana katikati hapo, yes.
Tunawakilishwa kwa East African countries, tunawakilishwa na Taifa Stars Cote d'Ivoire kwenye mashindano ya AFCON.
AFCON, yes.
Yes, na tumeona kundi letu tupo pamoja na majirani zetu pale Zambia.
Yes.
Pia East Africa sasa Tanzania, Kenya na Uganda, Rwanda na Burundi. How do you see Taifa Stars in AFCON?
AFCON will go far. Taifa Stars have a very good team. Mimi naona game ya Egypt, it wasn't that bad. What a pass, if they can continue passing the ball hiyo and getting chances to score, I think they'll go far. Kama Mlandege leo, they are the underdogs in the group because DRC iko timu mzuri sana, Zambia iko timu mzuri sana, but all in all, it is just a belief, hii yetu, we can win it. So that's the only thing that they need, Taifa Stars, but they can do it.
Any words to Taifa Stars?
Yes, we are with you, Taifa Stars. We love you very much. You know, we Ugandans, we are not there. You removed us. You removed us, but since we are one family, the president was here. Jana, he was here. So we are only praying that at least you can go far, because the more an East African team goes far, the more East African football gets better. So yeah, Taifa Stars way. Ndio hiyo. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.